Mtakatifu wa mbinguni, ninasimama kinyume nawe Shetani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka nje kwa jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya kusanyiko hili. Baba, naalika utukufu wako Mungu ukatembee katikati ya kusanyiko hili. Tuatamie Kristo aliye hai. Neno lako ni chakula kilicho bora. Baba, tusaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Asante. Tunatakiwa kuwa na macho ya kiroho. Ukiangalia katika Injili ya Mathayo sura ya 23, sura ile karibu yote ina maneno ambayo yanazungumza sana na habari za Mafarisayo, waandishi, Ole wao Mafarisayo, ole wao waandishi, ole wao, yani ni ole tu, ziko kibao ole. Lakini mimi nikaona kwamba hebu tuangalie sura ya 23 ule mstari wa 25, halafu twende mpaka ule mstari wa 28. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nako kupate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo akiandika habari hizi alikuwa rohoni sana, na alikuwa amewaona Mafarisayo kwa sababu na yeye aliishi nyakati hizo, na alipowatazama aliona kwamba kwa nje wanavaa au wanaosha kikombe kinaonekana kuwa safi, lakini ndani kimejaa uchafu. Sasa tuwe na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliye ndani yako ni mkubwa. Sasa unakaa unasema, unajua unaona mimi ni mtanashati, nimevaa suti, kumbe ndani humo kumejaa makando kando yasiyo na sababu. Una hilizi zinaulizana. Chuki moyoni mwako imekuwa kama mbilimbi au limao ambayo sijawahi kuona ganda lake limekunjuka, kila saa limekasirika. Alafu nasema mimi bwana safi. Wakati mwingine unakutana na jirani hata kuwasalimia hutaki, umenuna, umekasirika. Mungu anasema pendaneni. Wewe upendo wako ni wa kwenye meno tu, moyoni hakuna. Kuna mtu mmoja nilimwambia, alishaniambia hivi, asema unajua meno ni meupe, napocheka usifikiri nacheka, pengine naweza nikacheka ndani nimekasirika. Lakini meno si meupe, yanaonyesha yanang'aa, si ndio? Yanaweza akang'aa tu, kumbe ndani huko kumejaa roho ya korosho. Ile roho ya korosho ile ni hatari sana. Una visasi na watu wasioneneka. Kila ukikaa unawaza watu, matokeo unaugua na vidonda vya tumbo, unaugua na BP kwa sababu unawafikiria watu. Achana na mambo haya. Halafu Yesu akaweka kitu kingine kigumu, akasema ya kwamba nasema pendaneni, lakini anasema mpende adui yako, na akikuomba maji mpe, akitaka chakula mpe adui yako. Ulishawahi kufanya hivyo? Au adui ukishamuona tena unasema hey, kisha afika yule babu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sasa unaanza kusema si nifanyeje, nikwepe namna gani? Achana na kukwepa, utakwepa mpaka wapi ndugu yangu?
Hakuna mahali utakwepa, na Mungu anakuona. Unasema fulani nampenda, lakini umechukia hata chumvi humpi, hata salamu humpi, alafu unasema nampenda. Nikuombe ndugu yangu mpendwa, badilika, tengeneza mambo ya ndani, uwe na macho ya rohoni. Unajua macho ya rohoni yakiwa mazuri, na unapowaangalia watu ukaona furaha nao, hata adui yako namfurahia, Mungu anafurahia mbinguni, anashangilia, anasema hakika huyu ndiye mtu ambaye ninatamani kuwa naye, huyu ndiye mtu ambaye ayuko karibu na mimi, kwa sababu anawapenda hata adui zake wanapokuwa na shida anawasaidia kuliko kukasirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tunatakiwa tuwe na macho ya rohoni. Macho ya rohoni huwa ni mazuri sana. Katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo msipokuwa nao hamtamuona Mungu. Unaona maneno haya? Hayo ni macho ya rohoni. Badala ya kutafuta shari, wewe tafuta amani. Maana tayari umevaa mawani meupe yanaona hatia, yanaona makosa, yanaona uharibifu. Kwa hiyo wewe huwezi kufanya mambo yasiyostahili, bali unafanya mambo yanayompendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutenda dhambi. Kwa hiyo wapendwa, hebu tuwe na macho ya rohoni. Tukisha kuwa na macho ya rohoni na tukavaa miwani meupe inayoona kwa ndani, dhambi itakuwa kituo cha polisi. Mtu unapoongea naye uwe na macho ya kiroho, ukimuelewa huyu yuko katika njia sahihi, maana uko wakati anaweza akakufanyia mabaya. Ndio maana watu wanatuambia tuishi kwa akili, lakini wewe akili unazo, ufahamu mzuri unao, lakini bado unadanganywa. Yule aliniambia twende mpaka huku, tulipofika pale akasema twende mpaka. Wewe unakwenda tu mpaka huko wapi? Huko unakokwenda wapi? Usiko kujua twende mpaka huku wapi?
Onya baba, onya.
Saa zingine unasema wewe kaka namfahamu, mmekaa wawili tu mnaongea. Wewe binti yangu wewe, wewe binti yangu wewe. Jihadhari. Maisha hayo, usiwe mpofu wa macho ya kiroho. Muulize Roho Mtakatifu, huyu mtu anasema tukae tuongee hapa, ana agenda gani na mimi? Macho ya kiroho. Wapendwa, niwaombe sana, tuko safari tunaelekea mbinguni. Sasa na wewe kwa sababu ni nuru, unatakiwa uwe kielelezo, usionekane kuwa mojawapo wa makwazo kwa wenzako.